Alright. Ale. Asi basi nitakuja kukureta kwenye picha letu la The Black Shadow Part 3. Nakumbuka kwenye sehemu la pili nilikuwa nimekuelezea mengi kuhusu hawa wajamaa, ambapo mazee, hakika ndugu brother mpenzi mtazamaji, ningependa kama huja subscribe, hakika kwa baraka tu zake Mwenyezi Mungu, hakika ukaweze kusubscribe. Basi ninakuja kukuleta kwenye picha letu la The Black Shadow Part 3 barabara. Basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, arkabasa basi ni bila kupoteza hata wakati wowote ule, nitakuja kukuleta kwenye kijana wetu kwa jina la Iddrisa. Iddrisa katika sehemu ya pili, nakumbuka nikikuelezea kwamba huyu ni yule gaidi aliyempeleka yule mtoto kwenye kichaka. Hawa wawili waliyekuvalia black wamekuja kumpa huyu kijana Iddrisa mateso ili akaweza kukasema alipeleka wapi Miro. Sikiza ruga.
Alienda zake.
Sasa huyu kijana kwa jina la Iddrisa hakika ni gaidi. Hakika huyu mbele zake Mwenyezi Mungu, huyu ni gaidi. Hata umfanye aje, amekataa kusema walai. Cheki maneno. Sikiza aliulizwa namna gani?
Hiyo nyumba.
Aliulizwa aje? Sikiza.
Mimi sijui alipo.
Amekataa. Manzi anakataa. Hakika gaidi ni gaidi. Mtoto wa nyoka ni nyoka nani? Huyu Iddrisa hakika ni mgaidi tu kama baba yake. Cheki maneno. Cheki, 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 cheki. Hawa ni wale wana secret agency. Huyo anaitwa Jonte. Cheki maneno, cheki. Wakiwa na mwenzake partner, their partnership, wanafanyanga kazi in order, yani wakiwa pamoja wanakufinya nani? Wanakufinya hadi unasema unaona chemtemakuni. I mean, I say manze. Sasa sikiza maneno, sikiza. Alionyeshwa hadi daga nani, anataka kutorewa shingo lake.
Acha niwaambie.
Sikiza, alisema namna gani?
Nawapeleka nilipompeleka.
Ai, alisema nitawapeleka nani msiniue. Alikataa akasema nani nitawapeleka. Hakika Iddrisa ukiona amekubali, wana special hawa wana secret agents wamekuja kumfanyia chemtemakuni. Hakika Iddrisa ameona fire without smoke. Ah, cheki maneno. Ah, jamaa amegongwa, haki ya Mungu nani amegongwa. Cheki yule agent anaitwa kwa jina Radisho na alimtoa shati design kama hilo. Cheki manze, akatorewa shati design kama hiyo. Jonte ni mwenye aliyekubebea the blue, amekubebea lile chuma la blue. Cheki maneno hapo, sawa. Iddrisa amekubali kusema, ameona hapa nitauawa. We nani? Cheki. Alifinywa nani? Cheki Iddrisa. Mwanae kijana Iddrisa alifinywa na kugongwa design kama hiyo, hakika utaona chemtema kuni. Heri ukule tu jasho lako nani, lakini hapa duniani usiwahi tafuta shortcut. Sasa Iddrisa basi alichomorewa kwake style kama hiyo manzee, akaanza kupelekwa ili akaweza kusema alimpeleka wapi Miro. Miro ni yule kijana aliyekuwa akitafutwa na mama yake. Cheki nani we, kwani manze ulikuwa wapi? Ulimpeleka wapi huyu kijana? Cheki anaulizwa, lakini anasema bado sijui, ni huku chini, lakini sijui nilimwacha pande gani. Anafinywa lakini asemi. Sasa akaulizwa, man, kwani ulikuwa umekosa kazi man? Hapa ulimpeleka wapi? Cheki maneno, akasema nilimpeleka kule ndani kwa kichaka. Ai, akaulizwa, kwani man ulikuwa umekosa kazi ukamleta kijana wetu huku ndani manze? Nini mbaya? Kwani unafanyanga nini wewe kijana? Jamaa akasema nataka kukuwa pilot. Akaulizwa, kwani ulikuwa pilot? Ai. Manze makosa. Basi jamaa wetu Jonte, basi those secret agents wakiingia kichaka, basi wanamtafuta yule Miro wakiwa na partner wake yule Dishon, wanaitwanga wana NGO, lakini huku ndani nani? Je, mtafaulu?
Na wauliza, je, mutakuja kufaulu nani hapa ndani? Hii ni forest manze, iko na karibu 360 kilometers radius. Hapa ndani ukiingia unasahau njia ya kurudi kwenyu nani. Basi wakaanza kujongerea jongerea ndani stare kama hiyo, cheki maneno, wakaenda wakatambaa wakatambaa wakitambaa, cheki na wangari wajafika ndani manze. Lakini sasa kuna milio walianza kusikia. Huyu Jonte akaanza kusikiza milio manze, cheki maneno, cheki. Ai, Jonte, kwani umesikiza nini manze? Ai, kisha nakamuuliza manze, kwani kuna nini? Mbona mimi sisikii lolote manze? Kuna nini man? Uko sawa? Ye man, uko sawa? Uragoroka man. Lakini tena hata yeye aliona mambo haiendi sawa, lakini huyu Jonte yenye ameona manze ni yeye tu na mama yake na Mungu wake. Ameanza kusikia milio zisizo za kawaida manze. Hapa ni karibu ndani kwa forest, yani ndani ndani ndani. Sasa huyu Dishon kuna kitu aliona agency, unaona ameinama chini yule Dishon, lakini kidogo hivi, ai haya man, wakaanza kupotereana. Cheki yule NGO Dishon pia, ai kijeshire alikuanga retired forces, yani special commander, anajongerea kule ndani porepore design kama hiyo. Wameanza kupotereana na yule Jonte, cheki maneno. Sasa walianza kufika ndani, cheki ndani ya kichaka, wakaanza kuenda. Ai man, kwani mambo ni kama yendi sawa man? Aha, kuna nini? Ai, nenda hivi man, acha mimi niende namna hii. Wakasema sasa ni take the position, kila mtu achukue position. You know they are trained manze. Hawa ni hatari manze, hawa ni watu wengine hatari tena zaidi. Hawa ni waya, hawa ni waya, waya ya umeme. Cheki yule, cheki komando huyu Jonte nani akiweza kukuja hapa Nairobi na kuambia nani nyinyi, kwani kuna nini manze? Kidogo hivi. Hey, hey manze, woi Jonte bana karada huku ndani manze, karada cheki Jonte na manze. Ah, manze huku ndani ni kubaya manze, karada manze. Sasa Jonte kuna vitu anasikiza lakini hajui inatokea wapi. Masauti yanatoka yasiyo ya kawaida. Lakini kuna kitu ilipita. Kuna kitu ilipita mzee. Sasa Jonte na uoga. Cheki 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 cheki. Hey. Hey. Haya. Cheki John. Usikuja hapa na kwaka mubaya. Uko wapi? Kuna kitu inatokea manze. Cheki cheki cheki. Manze Jonte. Karada. Hapa. Hapa manze utajipanga cheki na cheki yani anapiga kitu na kitu ilipita kitambo. Hapa Jonte sikatai umetrainiwa, lakini hapa utakuja kupata. Cheki anapigana na hewa. Manze, hii si karate. Huyu ni mchawi ya huku manze manze. Akapitwa na yeye design kama hii manze. Ai, Pigwa moja, pigwa ingine na ingine na ingine na ingine. Nani kama mimi? Kapigwa design kama hiyo. Sasa Jonte alichukuliwa sana kama hiyo manze, amepatikana. Patina yake yule Disho na hata tujui yuko wapi manze. Cheki yule mchawi vere anaporea manze. Ah. Hakika kuna kazi zingine za kufanya, lakini hapa mumeanguka mtihani. Sasa manze, Jonte alichukuliwa design kama hiyo, hakika Mungu wangu. Walai alichukuliwa design kama hiyo. Cheki maneno. Ai, mchawi akapita design kama hiyo nani? Ai, walai sasa hakika mpenzi mtazamaji, nitakuja kukureta hadi ndani ndani sasa kwenye territory la mwenyewe mchawi mwenyewe. Ai manzee, hapa na nini fire tena zaidi. Sikiza. Sikiza maneno. Ai, sikiza neno. Sasa jamaa yetu yule NGO kwa jina Radition erewa yule Jonte alipigwa na hatujui alipelekwa namna gani. Sasa cheki maneno manze. Ah, kumbe Miro alikujanga kuwepo huku anatorewanga damu porepore manze. Sasa yule Disho na kitambaa stare kama hiyo manze, alipata t-shirt, shati lake ile nguo alikuwa amevalia Miro. Na uchunge, na uchunge Disho, hakika Disho. Ah, ukuje kuchunga tena zaidi hapa ndani, sio rika yako hata kidogo. Akakuja kupata lile bangili aliyokuwa amevalia Miro. Mchawi yuko nawe bamba tu bamba, mchawi yuko nawe sete tu sete nani. Akapata viatu zake Miro. Ai, kwani kuna nini huku manze tena? Sikiza neno. Ah, mchawi yuko nawe manze, ukae bamba tu bamba. Cheki maneno. Hakika hapa ai, hey, hata kama ni kazi wacha ikae. Nani? Mkitafuta kazi huku ija hakika mzita. Mimi nakwaga mubaya. Anashituka tu akaona ndio huyu Miro. Akaonea mali manze, ndio huyu Miro, huyu ni yule kijana nilionyeshwa nikuje nikamtafute. Lakini sasa yuko hai kweli? Akamchukua design kama hiyo, akamguzaguza, mwili ni baridi, yuko hai. Chini, wakanka chini stare kama hiyo. Miro yuko hai? Kwani Miro? Ai, ulikuwa umekosa kazi kwa kuja huku nini manze? Hakika sungetafuta tu kazi ya upilot, na ni kama mimi nilikuwa nataka kukuwa pilot kama baba yangu. Hata baba yangu alitakaga kukuwa pilot. Ai, hakika hii dunia kuna maneno. Cheki akapigwa picha stare kama hiyo kumtumia mama yake. Sasa wakati ako harakati za kumchukua picha stare kama hiyo nani? Cheki, cheki, tizama. Nani utizame na utizame tena utizame vizuri zaidi. Cheki maneno. Alianza kumuita. Nasikia masauti ni ya nini? Kuna vitu vinalia huko ndani. Cheki. Yule mchawi anamtizama kwa mbali tena zaidi. Huyo mchawi ako na macho ya 3G. Anaonaga mtu akiwa mbali tena zaidi. Na tena yuwanusia nusia. Anajongerea jongerea. Cheki. Ndisho na ukae bamba. Uchunge. Akamcheki. Makosa. Nani? Nani hapa? You gonna pay for it man. Sasa huyu bicha nakwambia hujui huyu mchawi ni nani hakika. Hakika ino pia wewe umetrain, lakini hapa nani huyu mchawi atakuja kukuonyesha mambo. Ukae chonjo. Kwanza alikuwa aliguzwa tu kidogo ameanguka huko. Cheki maneno.
Cheki mchawi gani kare. Ai, wakaanza sasa hapo. Jua kichaji kwa kuja na yule mchawi yuko akikuja mbele na brother. Ai, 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 man. Niki ai, akapotea sisi serikali. Jamaa anapotea potea. Jamaa anapotea potea. Je, utawezana na yeye? Ukimtafuta mbele yuko nyuma, ukitafuta nyuma yuko mbele. Pigwa pigwa, lakini alinyongwa. Ui, ui, ai, oh, mimi naenda nyumbani, mimi naenda, karibu naenda, lakini yule mchawi amekasirika. Yule mchawi akapigwa, akapigwa, pigwa, pigwa, ndiyo ni aligongwa. Miss pigwa, miss we ai ai ai. Basi ni jamaa yetu Disha na jaribu kuhepa stare kama hiyo, na mimi basi nikicheki picha letu The Black Shadow Part 3, ikiwa basi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Please my people, hakika ningependa uweze kusubscribe. Basi na mimi nimeondoka design kama hiyo, mimi wako Topes DJ wa Rugogo.